Al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya suratu Yasin. Leo tutaanza na aya namba 13 inshallah. Wadrib lahum mathalan ashaba alqaryati idh jaaha almursalun. Lakini kabla hatujaanza, kulikuwa na swali kuhusiana na maelezo ya aya iliyopita, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ndio aya inayoeleza kwamba mwanadamu anaandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote anayoyafanya na kuyatanguliza kipindi cha uhai wake, na pia anaandikiwa yale ambayo yanafanyika baada ya kufa kwake, lakini yeye ndiyo mwelekezaji na msababishaji. Na kila kitu Mwenyezi Mungu anakihifadhi katika kitabu cha wazi chenye kubainisha kila kitu. Mtu anaandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale anayoyafanya kipindi cha uhai wake, na mwanadamu pia anaandikiwa na Mwenyezi Mungu yale yaliyofanyika baada ya kufa kwake, lakini ni athari yake, fikra zake, kazi zake alizozifanya. Sasa likaja swali, kweli huyu mtu ameanzisha jambo tena baya na amekishakufa na watu wanaliendeleza, lakini kabla ya kufa alitubia toba ya kweli. Mmenielewa? Mtu kaacha baa, ameacha baa, kafa, lakini kabla ya kufa huyu alitubia, kisha Mungu akaikubali toba yake. Muda wa kuwa ile baa inaendelea na huyu kesha kufa na ashatanguliza toba, athari ile bado itaendelea kumletea mabaya? Jawabu, hapana. Kama keshatubia tauba ya kweli na nguvu ya toba na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao watakao kuwa wanafanya kwa ajili yao, lakini yeye Mwenyezi Mungu anamsamehe. Tumeelewa na mmeelewa vizuri? Faida tunayoipata hapo, usilale usikae bila ya kumwomba Mungu msamaha kwa kila unachokijua umekifanya, na hata kile ambacho kwamba hujui kama ukifanya. Pendelea kusema rabbi ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma anta a'lamu bihi minni. Rabbi ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma Anta a'lamu bihi minni. Toba inatosha sana. Rabbi ighfirli ma qaddamtu, e Mungu nisamehe yale niliyoyatanguliza nikiwa hai. Wama akhartu, na yale nitakayokuja yaacha nyuma yakawa yanaendelea, lakini yeye ndio msababishaji. Wama a'lantu, Mungu nisamehe kwa yale niliyoyafanya wazi wazi watu wakaniona. Wama asrartu, e Mungu nisamehe kwa yale niliyoyafanya kwa siri nikajificha, lakini nimekuudhi ila watu hawajaniona. Sawa. Wama anta bihi a'lamu minni, na yale ambayo wewe unayajua ni makosa mimi nimeyafanya ilhali siyajui. Rabbi ighfirli ma qaddamtu wama akhartu wama a'lantu wama asrartu wama anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Hii wanasema dua hii isome kila baada ya tahiyatu, kabla ya kutoa salamu, lete tauba hii. Sheikh Mursalina atakuandikieni vizuri, alafu itapigwa fotokopi, muihifadhi, muitumie katika swala zenu. Tusemeni inshallah, tusemeni inshallah. Hapo ndipo unapoonekana na kudhihiri umuhimu wa kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Muombe sana Mwenyezi Mungu msamaha, sawa sawa. Kuacha kumuomba Mungu msamaha ni kujikosea mwenyewe. Muombe Mungu msamaha tena kwa utaratibu kama huu aliotufundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dua hiyo ipo, ukinunua hata zile vile vitabu vidogo vidogo vinaitwaje?
Risala, hata kwenye risala hivi
Na kile kingine mabadi ulfiqhia, mabadi ulfiqhia.
mabadi fiqhi
Sawa sawa. Haya, hili ni swali tuliulizwa jana hapa hapa kabla tujainuka, nikawaambia nikumbushe, na kwa bakti huyu bwana akawa amenikumbusha. Hivi nani aliuliza lile swali?
Bwana mmoja anaitwa Yusufu.
Hajakuja maskini leo. Yule kwa huko, unanisikia vizuri? Haya, vizuri. Kwa hiyo ukimuomba Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Mwenyewe anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, hata ushirikina Mungu anausamehe, ili mradi tu wewe ulimuomba msamaha. Mungu ukimuomba msamaha anasamehe, hata kama ulifanya madhambi ukajaza kurabi dunia, viwanja vyote vya dunia vimejaa mizigo yako, lakini Mungu kwamba nisamehe, na ikawa taubatan nasuha, toba ya kweli, Mungu anasamehe. Sawa. Na jitahidi umwombe msamaha Mungu kila wakati, kila saa, kila unachokifanya. Tuliona wazee waliotuzaa zamani katika miji yetu, kitu kidogo hata akicheka sana, ukimchekesha akacheka kima astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa shangaa astaghfirullah hii ya nini?
Ya kichekwa ndani.
Tumeelewana? Hamjaona wazee wale? Akianguka pu astaghfirullah, Allahumma salli ala Muhammad. Yaani vitu vyake viwili, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwomba Mungu msamaha. Akivaa nguo anaomba msamaha, akirudi nyumbani sasa anataka kuoga, akivua anamuomba Mungu msamaha, akimaliza kula. Sawa. Na wewe jizoeshe. Kitu kikubwa kwetu sisi Mungu kutusamehe. Mungu akitusamehe ni kikubwa sana kuliko kutupa chochote. Ndio maana mtu akifariki, dua kubwa ya kumwombea Allahumma ighfir lahu. Sawa, Mungu msamehe aliyotangulia mbele ya haki.
Kwa sababu asipomsamehe yale madhambi yake yanakula mema yake. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza sahaba zake, ataduruna manil muflisu, je, nyie mnamjua mtu aliofilisika ni nani? Mnamjua aliofilisika? Masahaba wakamwambia naam, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Mtu muflis aliofilisika miongoni mwetu ni yule mtu hana pesa wala hana starehe yoyote, huyu ndio muflis. Akaambia hapana, aliofilisika miongoni mwetu man yati yauma alqiyama bi salatin wa zakatin wa hajjin wa siyamin wa kadha wa kadha. We nipe simu yako. Mwenye kufilisika miongoni mwenu ni yule mtu anakuja siku ya kiyama na swala nyingi za kutosha, lakini ana zaka za kutosha, ana hija za kumwaga, hizo Ramadhani na saumu zake usiseme, na sadaka nyingi katoa, lakini anakuja siku ya kiyama kampiga huyu, kamtukana huyu, amekula mali ya huyu, kamvunjia heshima huyu, kamkanyaga yule, amemfanyia kiburi na ufedhuli huyu na ubalamaki, kaja na hivyo. Yani anakuja siku ya kiyama ana vyote, swala za kutosha, zaka ndio usiseme, kuhiji kahiji, na nduguze akawa anamuita alhaji, amefunga, lakini amekuja siku ya kiyama ana makovu ya matusi. Maimamu wote kawatukana yeye, wacheza mipira wote kawatukana yeye, wazee wa watu wote kawatukana yeye, lakini tumbo lake limekula kila cha mtu. Kuua ndo usiseme. Anakuja hivyo. Sasa anasema mwenye kufilisika ni huyu. Kitakachofanyika ni kipi? Wale wote waliodhulumiwa na kukwazwa na mtu huyu watapewa zile ibada zake, watagawiwa swala zao, hija zake zinatolewa kule, wanapewa wale. Mtu ataka kuhiji, lakini ambaye bwana hija hii hapo chukua. Ya nini? Si ulitukanwa na huyu alhaji? Naipokea, hata mimi naipokea. Watakuja kupewa ibada zake zote wale waliokwazwa na huyu. Mmenielewa vizuri? Waliodhulumiwa, waliouliwa, waliofanya mambo mabaya, wale wote mpaka zinamalizika, hana kitu na bado anadaiwa kwa sababu ya wingi wa matusi yake kwa watu. Kinachofanyika, madhambi ya hawa sasa, zina zao, dhulma zao, utapeli wao, punyeto zao, vyote anamwagiwa yeye. Umeelewa? Kisha anaingia motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hapo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Hapo inadhihiri umuhimu wa nini? Msamaha. Waombe watu msamaha, kisha umuombe Mungu msamaha. Masala ya kwamba tutakuja kujuana kwa Mungu, kujuana kwenyewe ndio huko, kwamba tutajuana huko huko, ndio hivi. Unayemjua umemkwaza, umemkwaruza, mapema mfate. Kumwambia mtu nisamehe sio udhalili wala udhaifu, ndio ushujaa wenyewe na ubingwa huo. Nisamehe bwana, imekwisha. Ndio binadamu. Ubinadamu ni kukosea, nimekukwaza. Wewe tizama hii Ramadhani, Mwenyezi Mungu anawasamehe wote katika Ramadhani isipokuwa wale watu ambao wana shahna, wana beef. Umenielewa? Yaani kuna watu hawasemi mpaka ndani ya Ramadhani, Mungu hawa awasamehe hata kama watafunga usiku na mchana. Wacha kufunga mchana tu. Kama kuna mtu usemi naye mmewekeana bifu, malizana naye kabla Ramadhani haijaisha. Mtakuwa unajidanganya kwa kufunga.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa islahu dhatil bain, islahu kuwapatanisha watu. Anasema kuwapatanisha watu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ndiyo yenyewe. Na unaweza hata ukatumia urongo kwa sababu ya kuwapatanisha watu. Ukiona watu wawili wamegombana, chukua pointi zako, hawa wapatane. Umeshindwa njia zote za kuwapatanisha, tumia hata uongo. Naenda kwa huyu bwana, mimi nimeongea na Walidi, anasema wewe ndio una matatizo. Yeye yuko tayari kabisa kumaliza ile bwisho. Mimi wallahi nakwambia, mimi yeye tukamwambia, bwana usiniletee mambo ya kuleta. Kanaambia wewe ndio utaki kushikana naye mkono mkamaliza tofauti zenu. Walhali hata hujaongea naye Walidi. Ukimwona kakaa vizuri, aje tu wakati wote. Unakwenda kwa Mursalina, Mursalina, nimeongea na Imam Walidi mie ndio shamaliza. Kumbe yule hujaongea naye wala huyu hujaongea naye. Uongo sio uongo? Uongo kama huu unafaa, au kwa njia nyingine yote, ili mradi hawa watu wafanyaje? Kwa sababu hawa wasipopatana wanakwenda kule motoni. La yahillu limri'il muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi ayyam. Maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema si halali kwa Muislamu kumkata na kukaa mbali na ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Muislamu yoyote. Kuna watu hawasemi baba mmoja mama mmoja, sio siku tatu, miaka mitatu, miaka mitatu, wengine miaka 30, kila mmoja kang'ang'ania na mambo yake na watoto wake. Zipo koo hizo humu nazijua, watoto wa huyu wa huyu wa huyu, lakini wao wenyewe baba mmoja mama mmoja, wametoka mgongo mmoja kwa baba yao na wamelala tumbo moja kwa mama yao, lakini kila mmoja yuko na matatizo. Mimi niko na babangu, mimi niko na babangu, niko na baba. Yapo na hasa mashehe, nyumba nyingi za mashehe hasa masharifu, pataneni. Shetani huyu anachukua nafasi. Mkishapatana rudini kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu tumemaliza, tusamehe. Ndio hapa mambo yanafunguka. Nimesema yote nimeyasema kutokana na swali lile, umuhimu wa kuomba Mungu msamaha na sisi wenyewe kusameheana. Ni ngumu. Mara nyingi nikisema masala nasema ni ngumu kweli, lakini mimi nishajaribu mara nyingi. Ngumu ngumu nyepesi, chungu tamu, chekalia. Ushawahi kupata kitu kimoja wakati huo unacheka wakati huo unalia? Kuna maumivu fulani yanaitwa cheka. Yani maumivu lakini pale pale unacheka cheka. Ndio hiyo. Mwambie Mungu, mtu bwana, nimekusamehe. Mimi nishajaribu mara nyingi sana. Tukanwa, pigwa, singiziwa, kitokea mtu bwana amekwisha. Kwa sababu najua kuna nini mbele. Unaondoka umenuna, unafufuka umenuna. Hali uliokufa nayo ndio unaofufuliwa nayo. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Kwani kwa mwenzio nimekusamehe, au wewe ukamwambia mwenzio samahani, kuna nini? Vitu viwili hivi vinawashinda sana watu, asante na samahani. Naomba ndio mbaya. Ile bwana nakuomba, ile nakuomba. Usipende kuomba omba, lakini nisamehe au naomba msamaha. Usiombe vitu vya watu bwana, usishobokee vitu vya watu, ni hatari. Binadamu mara zake kumuomba mwisho tatu tu. Ukimuomba ya kwanza utacheka cheka, mimi na wewe bwana kitu kimoja bwana, hamna neno, mimi na wewe tumesoma pamoja, damu damu, ndio umeanza leo hiyo. Ukikaa ukaenda tena ile damu damu hakuna. Anaanza maneno, unajua, lakini usijali, njoo baadaye, atakupa. Mara ya tatu hata njoo baadaye hakuna, anaanza kukunja uso.
Akiingia ndani akikwambia nisubiri naenda kuchukulia, uko ndani anatoa mawaidha ya hasira. Hivyo huyu anaona mimi mpumbavu Mimi naokota. Yaani mimi kae nifanye kazi kisa yeye tu. Anasaga anasaga, akitoka anakupa hivi. Haya bwana, tutaonana. Anakupia nyuma. Usiwaombe watu, hataki. Muombe Mungu. Muombe. La tasalanna ibna adama haja, usimwombe mwanadamu haja yako. Fas'alilladhi abwabuhu la yughlaqu, muombe yule ambaye mlango wake haufungwi. Sawa? Kwa sababu mwanadamu ukimuomba anakasirika. Mungu ukiacha kumuomba ndo anakasirika. Na wala achoki. Sasa hivi si unaomba, omba tena hapo hapo. Dua ile ile, dua nyingine, we geuza tu, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad. Futa uso wako. Ukimaliza sasa rabbi ighfirli ukimaliza sallallahu alaihi wasallam, we Mungu we muombe. Lakini we sisi wenyewe kwanza, wewe unaonaje kutoa hivyo? Asiumizwa na kutoa hapa nani? Aonyeshe mkono juu. Inauma. Mitume na watu wema ndio walikuwa wakipenda. Ukimjia mtu mwema kumuomba anashukuru. Sasa alhamdulillah, hivi umma wote huu wa kuona ila mimi, anafurahi. Anafurahi. Na hata kama anacho ndio hicho hicho atakitoa. Imam Ali karramallahu wajha alijiwa na mtu alioshikwa na haja na shida muda mrefu, kaka anayo we. Watu wa kweli hao. Kuna watu wa kweli hawaombi. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawawaombi watu kwa sababu ya kujificha, hawaombi. Tahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'affufi, Qur'ani inasema hivi. Asokuwa na akili mjinga anawadhania wale matajiri, sio kwamba wanacho, kwa sababu tu hawaombi. Sawa? Yani kwa namna alivyo unaweza kusema haombi. Haombi mpaka sasa, huyu ana kila kitu. Sasa alijiwa na mtu kama huyo, mtu aliotishika na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almas'alatu kadun yakuddu almar'u wajhahu, mas'ala kuombaomba, aka mizinga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mizinga nini?
Mizinga.
Unajua lugha ya mizinga, kuna shekhi wangu mmoja, kuna watu wanaoita kikosi cha mizinga. Yaani kikosi hicho, kikosi cha mzinga hicho kinakuja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuombaomba, kupiga mizinga, kadun ni msasa, yakuddu almar'u wajhahu, anajichubua mtu uso wake kwa kuomba. Ule kuomba ni kujichubua uso. Anasema msifanye hivyo. Haachi kuwa mtu anaombaomba mpaka atakuja siku ya Kiyama ilhali uso wake fuvu tupu, hauna ngozi wala nyama, skeleton, kajichubua. Sio kwa sababu ya mkorogo, kajichubua kwa kuomba, katoa ngozi zote, nyama zote za uso wake, anakuja fuvu tupu, anatokea. Tukimuona sasa huyo kikosi cha mzinga alikuwa. Mwenyezi Mungu atunusuru, maana na shida zenyewe zipo. Haja unaamka siku na jambo hilo mwenyewe unachukua simu, daktari, mimi nishakufa huko. Sasa ushakufa ambao unasema unaamka asubuhi leo. Aha. Basi kuna mtu katishika na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ameamka na shida. Hapana, mimi nitaomba tu. Utafanyaje? Akaona niende nikamuombe Saidina Ali. Saidina Ali karramallahu wajha ni mmoja katika watu wanaitwa thalathati subaq. Thalathatu subaq ni watu watatu tu duniani. Mmoja Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, wa pili mu'min Firaun, Na watatu Sahibu Yasin. Kuna mtu anaitwa, tutamsoma leo, Sahibu Yasin, Sahibu Yasin, Habib Najjar. Hao ndo subaki, hawajawahi kumshirikisha Mungu. Waliishi katika kipindi cha ushirikina, lakini wao hawajawahi kumshirikishi Mungu. Ushirikina wake sawa sawa, kindakindaki. Sasa Ali bin Abi Talib wakati wake, huyu mtu akasema nitamuendea Saidina Ali, nitaenda kumuomba huyu, lakini nikienda kuomba wengine hao. Alipofika pale akasema, laisa li malun yuba'u bidirhamin illa baqiyatu ma'i wajhi suntuhu kaila yuba wa ni'ma anta almushtari. Sawa.
Sallu ala nabi.
Laisa li mali malu, nasema sina mali, yuba'u bidirhamin, nimekujia sina mali itakayoweza kuuzwa kwa pesa. Tughnika halatu mandhari an magnami, anasema ukinitizama tu unanijua kwamba mimi sina cha kuuza. Illa baqiyatu ma'i wajhi suntuhu kaila yuba wa ni'ma anta almushtari, isipokuwa mabaki ya nyama za uso wangu, mabaki ya nyama ya uso wangu niliyoyahifadhi muda mrefu yasiuzwe, lakini nimekwama, nimeona nani nimuuzie, hakuna anayekushinda wewe, wewe ndio ni'mal mushtari, nimekuja kukuuzia bwana. Mmenielewa eh? Katumia lugha ya kinaya ya fasaha, polite language, ili aombe. Anasema Ali, mimi sipendi kuomba kwa sababu naogopa nikiomba nitachuna uso wangu. Kwa hiyo nimekuja hapa siombi, nimekuja kukuuzia nyama za uso wangu, na umetoka nazo huko. Kila anayemtizama, huyu anafaa kununua nyama hizi, hafai, huyu anafaa, hafai, ila wewe. Sayyidina Ali karramallahu wajha, yeye ni halim, wal halimu takfihi al-ishara wala yahtaju ila al-ibara. Mtu mjuzi siku zote ishara na mtizamo tu unamtosha mazingira, hana haja ya maneno mengi. Akajua huyu bwana ana tabu na hapendi kuomba, ndo kaja kuniomba kwa staili hii, ananiuzia nyama za uso wake, nyama ambazo kwamba kazihifadhi muda mrefu, lakini kaona hakuna wa kumuuzia ila mimi. Hivi mimi kweli? Mtizame Ali ibn Abi Talib, siku ile naye kaamka hana kitu, ana kitu kidogo tu cha mkewe, chakula yeye na mkewe na watoto wake. Akaingia ndani akamwambia Nana Fatima radhiallahu ta'ala anha wa arda, kuna chochote? Akasema hakuna chochote zaidi ya ile shilingi mbili, si moja, si ngapi ulioiacha, nilikuwa nataka kukoroga koroga, akasema nipe mimi. Akampa. Akumuuliza, unakwenda nayo wapi? Na hii ndio hela yetu ya ugali. Wake wetu wanaweza hiyo?
Atalaka
Mbona mnakataa haraka haraka? Fanyeni waweze. Wake zetu wanaweza?
hawezi,
Hawawezi. Ili waweze tufanyeje?
tupambane nao waweze.
Sisi. Kuna mtu mmoja juzi nimemwambia, wewe nimekuozesha dada yangu ili akuongoze, lakini nashangaa na kuongoza wewe. Tuwaongoze wake zetu, sio wao wanatuongoza. Kuna mtu anaona fahari kubwa, ukiongea naye kidogo, ngoja nikamuulize mwenzangu, ngoja nikamuulize. Mpo hapa?
Hebu irudie hiyo.
Aka sirudi. Nitakuja kukata kipande hichi kitarushwa. Lakini ukweli ndio huu. Unapanga naye jambo mnamaliza. Wapi? Wanaume wazima mmekaa, vitabu vyenu, fikra zenu, mnapanga, mnapanga, ngoja nikamuulize mwenyewe. Akirudi kesho sio yule mliopanga naye jana. Uongo, uongo. Uongo.
Kweli.
Mimi ndo nasema hivi.
Hiyo kweli kabisa.
Hii ninayosema najua wanawake wenyewe watachukia. Ali ibn Dhiye kaombwa na huyu mtu, Kamwambia laisa li malu yubau bidirhamin tughnika halatu mandhari an mukhbiri illa baqiyatu ma'i wajhi suntuhu kay la yubaa wa ni'ma anta almushtari. Unaweza kuhifadhi ubeti huo? Laisa li malu yubau bidirham, sina mali itakayoweza kuuzika kwa fedha. Tughnika halatu mandhari an mukhbiri, ukinitizama tu mtizamo fulani utaniona kwamba mimi leo nimechacha, wala hutohitaji mtu akwambie yule kachacha. Naam, kuna mtu siku unaamka unanuka njaa, ile njaa ina harufu, ndio yule mtu kama unaniona, ukinitizama tu unajua kwamba mimi leo ma akaltush, sijala kitu. Illa baqiyatu ma'i wajhi, isipokuwa nimebakisha maji na nyama za uso wangu, suntuhu, niliozihifadhi muda mrefu sana tangu nimesikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeyahifadhi. Wa ni'ma anta almushtari, nimekuletea wewe uyanunue haya. Akagundua kwamba huyu mtu ndugu yangu leo kaamka sivyo na ana watoto. Na Ali ibn Abi Talib alikuwa kaamka na kidogo, kisha mkabidhi nani? Mkewe Bibi Fatima binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama yake Hussein na Hassan radhiallahu anhu. Akaingia ndani akamwambia, bana, kuna chochote? Asema hakuna zaidi ya kile ulichoniachia asubuhi baba. Ushafanya chochote? Sasa ndo nataka nitayarishe tayarishe. Akamwambia nipe hicho hicho. Hakumwambia unaenda nacho wapi, sisi tutakula nini, baba wewe vipi? Sisi tukale polisi. Mnaulizwaga hivyo, unatishwa unatishwa. Tena wakati mwingine nyinyi mnanishangaza, huwa mnaambiwa wewe hivi ukifa utaniachia nini mimi? Na wewe unakubali nitakuachia hivi. Kwani wewe kakwambia nani utatangulia kufa wewe kabla yake? Mmejitanguliza kufa eh? Wewe unataka ukifa mimi niadhirike. Wanawake bwana. Hamna hata siku moja mwanamume kamwambia mwanamke unataka ukifa niadhirike. Ila mkeo anakuambia unataka ukifa niadhirike. Haya, tunaendelea. Imam Ali karramallahu wajha alipopata habari zile, kaingia ndani, kachukua ile pesa, katoka nayo nje. Kabla hajampa akamwambia ajaltana faataka ajilu birrina lam amhaltana lam takturi, kwa wizani ule ule. Ajaltana, kapiga wizani wa shairi ule ule, namna kichwa kilivyokuwa kikali. Ajaltana faataka ajilu birrina lam amhaltana lam takturi fakhudhil qalila wa kun kaannaka lam tabi' ma suntahu wa kaannana lam nashtari. Sikamwambia wa ni'ma anta almushtari, yeye kaambia wa kaannana lam nashtari. Mswalieni Mtume Muhammad.
Salawatullahi rabbi wasalamuhu alayhi.
Kamwambia baba, ajaltana, umetujia ghafla wewe. Lau amhaltana, lau ungetupa muda na ukatueleza kama unakuja kutuomba, ungenijua mimi nani leo. Anambia lam takturi, usingekosa, lakini umekuja ghafla pa. Fakhudhil qalila, basi chukua hichi kichache kidogo nilichokuwa nacho. Lakini kuwa kana kwamba mtu hujauza chochote, usizungumze masala ya kuniuzia nyama zako, wakaannana lam nashtari, na kana kwamba sisi hatujanunua chochote, hujauza wala mimi sijanunua. Hapa tunafanya ilsaq arruhi, mahabbatul ikhwaniya. Haya ni mapenzi ya kidugu ya kusaidiana. Wataawanu ala albirri wattaqwa, man satara mu'minan satarahu Allahu yawmal qiyama. Sawa sawa. Yeye Imam Ali kakumbuka hadithi ya Mtume na yule alikumbuka hadithi ya Mtume. Mwenye kumsaidia Muislamu mwenziwe humsaidia nani? Mwenyezi Mungu naye humsaidia. Mtu mwenye kumsitiri ndugu yake na Mungu mfanyaje? Humsitiri. Watu tustiriane. Makosa ndo binadamu, kukosea ndo Binadamu sio unaona la mwenzio unalichana chana mbele za watu ndo unaona ndo fakhri. Bwana, acha, sio tabia ya Kiislamu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayona yetu mangapi? Mungu anayona yetu mangapi? Lakini anayafanya fanya yakaonekana. Lakini kuna watu likitokea tu basi hapo hapo. Mimi sio mtu wa kupenda kujibujibu, lakini kuna kitu nimekiona jana na leo najibu kidogo. Kuna mama katokea katika mitandao huko anasema msikiti wa Kichangani anauzwa mabaibui. Niambieni ukweli nyie, nani anauza baibui hapa ndani? Nani anauza baibui? Wewe Selo unauza baibui? Mimi nauza baibui? Mursalina huyu anauza baibui? Wewe? Hivi kuna soko la mabuibui humu ndani? Mazulia yameoza, yameoza hayo. Kama yameoza si atuletee yeye, anaweza makubwa. Anasema pesa kila Ijumaa zinachangwa hapa zinaliwa, ana hakika. Mungu amsamehe. Semeni amen. Mungu amsamehe. Na nyinyi jifundisheni hiyo. Jifundisheni. Hebu badilikeni basi. Kuna kifo mbele. Binadamu gani wa hivyo?
Sasa msikiti wa Manyema wa Mtoro ndo mzuri.
Kusema msikiti wa Mtoro, kasema msikiti wa Azam. Azam ana msikiti hapa. Kujipendekeza kwa Azam kule. Msikiti wa Azam ndio upi? Mimi sijui msikiti, labda ule kule Chamanzi kule. Kwa hiyo unakaa unatembea misikitini kuona aibu za misikiti ukatangaza. Amkuiona nyie ile klipu?
Ipo ipo ipo.
Mimi nimetumiwa 50. Kila mtu akiona kwa kujua mimi ndio imamu 50 wa Kichangani ananitumia. Ananitumia, ananitumia. Mimi sikutaka kuijibu lakini hapa nimeona niijibu ile inshallah. Hivi anauzwa mabaibui humu ndani? Kafanywaje sijui na watu wa Kichangani? Mungu anajua mwenyewe. Kuna kitu umemfanya sio bure. Usirushe bwana hiyo nyie. Na kuombeni nyie watu wa kamera, mmenisikia? Nachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Mkiirusha mimi na nyinyi hatuko radhi. Jamani muikate alafu ndo mwache. Nani? Huyo akiwa lavu ndio imeshapita hiyo, sasa yeye haioni. Mmenielewa vizuri? Nzi ndio mwenye tabia hiyo. Nani? Nzi ndio mwenye tabia hiyo.
Vipi?
Nzi ndio mwenye tabia ya kuona kila kichafu akakisambaza.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nzi. Lakini binadamu hana tabia. Binadamu aliyokamilika akimwona mwenziwe ameharibikiwa, namna ya kumstiri atamwambia yeye kwa yeye. Bwana, kwanza anaanza na msamaha, anaanza mbali sana, mwisho anaambia kuna kitu nimekiona labda sielewi vizuri, unakionaje kitu hichi? Amshuti, hakuna kushutiana. Sawa? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tulikuwa tunazungumzia masala ya msamaha, tukatokea katika masala ya ubaya wa kuomba. Sawa sawa? Haya, tusomeni aya mbili tatu za aya ya leo ndani ya dakika 10. Leo tunasoma kisa kinaitwa Antakia. Kisatu ashabil qarya. Na munasaba wa kisa hichi ni sawasawa na hizo aya zilizopita zinazoonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata tabu katika kuwalingania watu waliomzunguka katika jamii yake. Ilhali yeye yuko peke yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamliwaza kwa kisa hiki kwamba hilo jambo sio yeye tu, kuna wengi waliokwisha tokea. Sawa sawa, Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Qalu ma antum illa basharun mithluna wama Arrahmanu min shay in antum illa takdhibun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wama alayna illa albalaghul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa layamassannakum minna adhabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Wajaa min aqsa al-madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. A'attakhidhu min dunihi aliha in yuridni ar-rahmanu inni idhan lafi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Qila udkhulil jannah. Qala ya laita qawmi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Mungu ambariki na amsamehe mzee wetu Ustadh Alhadi Omar. Ilikuwa ukisoma Qur'ani kinyume na hivi unamuua. Ilikuwa raha yake yeye ni Qur'ani. Baba yangu yule tuliomzika juzi, ilikuwa hata ukitaka kumtoa ndani kalala usingizi fofofo, weka karibu na mlango wake au dirisha lake, soma Qur'ani, ataamka, atatoka nje. Maisha yake yalikuwa ni hayo. Ni rajulu, ni mtu wa Qur'ani kweli. Sawa? Hata anaumwa tila lila, kalala anaumwa, ukitaka aje apone, msomee Qur'ani. Yule bwana alikuwa hivyo. Siku ile ambayo alikufa, mchana kutwa alikuwa ndani, watu wamesoma Qur'ani mpaka zimemalizika zote, hajatoka. Akatoka magharibi, akaambia nilikuwa nakusikieni kila kitu, lakini leo kichwa changu kilikuwa na mazungumzo mengi sana. Kichwa changu kilikuwa kina inshallah tutasoma usiku. Na kweli baada ya kufuturu akaswali isha, uliofika wakati wake hakulala tena, wamesoma Qur'ani mpaka saa 8 usiku, mpaka akawaambia hii ni Ramadhani sasa, kila mmoja aende chumbani kwake akamuombe Mungu kivyake, na mimi nakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu kivyangu. Alivyoingia ndani, kama alilala hatujui tena ndani ilikuwaje, lakini inshallah nitamuuliza bi mkubwa mamangu alikuwa naye kule, ilikuwa vipi siku ile. Lakini kaamka alfajiri kaswali. Baada ya swala alfajiri katika uradi, Mwenyezi Mungu amemkhitari. Sawa sawa. Sasa ilikuwa usomaji huu, usiposoma hivi mnagombana. Unasoma tu wadrib lahu, umeona hiyo be wadrib, lazima wadrib hiyo be isikike, wadrib, alafu hiyo re lazima iwe ndogo murakkab, wadrib lahum, wadrib lahum mathalan ashabal qur. Nasikia hiyo kafu, kuna ashabal qarya na ashabal qarya, mmeziona tofauti eh? Kuna ashabal qarya na ashabal qarya, qa na qa, vitu viwili tofauti. Qa Na qa na ashabal qar na ashabal qar. Mnasikia hilo re hilo? Tarkik murakkab qar. Sawa. Idh jaa, wewe ukisema ukivuta hapo mwenyewe anakuhesabia. Idh jaa almursalun, ukipunguza tu hiyo ukasema idh jaa anakwambia we Qurani ya mjomba wako hiyo. Alhadi Omari, Mungu amrehemu inshallah, ametuachia ufalme mkubwa eh? Mwenyezi Mungu hapa anahadithia kisa kilichotokea katika mji unaitwa Antakia. Mji unaitwa Antakia, inasemekana katika riwaya ya Abdallah ibn Abbas, ambapo Nabii Allahi Isa alayhi salam aliwatuma watu wawili kwenda katika mji huo uliokuwa umesheheni masanamu ya kuabudiwa, na watu wa mji huo walikuwa wanaabudu sana masanamu. Isa alayhi salam katika wakati wake akawatuma watu hao. Watu wangapi? Walipofika kule, walipoanza dawa yao walipingwa sana. Isa akamuongeza watatu, akamuongeza waliendelea kupingwa na matatizo waliyopata. Katika kipindi kama hicho akatokea mtu mwingine, huyo hakutumwa na Isa, kaja katika wakati ule akawataka jamaa zake, nyie wasikilizeni hawa, hawa ni watume wa Mungu hawa kutoka kwa Nabii Allahi Isa alayhi kweli kweli, sawa sawa jamani. Naye wakampinga, wakamchinga, wakamchinja, wakamuua. Ndio kisa tunachokisoma hapa leo, sawa. Huo ndio ufupi wa hichi kisa cha leo. Haya, tunafuatilia sasa. Wadrib lahum mathalan, wapigie hao watu wako ewe Muhammad mfano, ashab alqarya, mfano wa watu wa kijiji kinachoitwa Antakia. Idh jaaha almursalun, pale walipokijia kijiji hicho mitume. Idh arsalna ilaihim ithnaini, pale tulipowatumia wao mitume wawili. Fakadhabuhuma, wakawapinga na kuwakadhibisha. Faazzazna bithalithin, na tukawatilia nguvu kwa kumtuma watatu. Sawa. Fakalu, wakasema wale watu wa kijiji, wale mitume mitatu, inna ilaikum mursalun, hakika sisi kwenu nyie ni wenye kutumwa. Qalu, wakasema wale watu wa Antakia, ma antum, hamkuwa nyie, illa basharun mithluna, isipokuwa ni binadamu mfano wetu. Wama anzala arrahmanu min shay'in, na mtu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma hajateremsha chochote. In antum illa takdhibun, hamkuwa nyinyi isipokuwa mnaongopa tu, hamna utume kitu. Qalu, wakasema wale mitume watatu, rabbuna ya'lamu, hakika Mola wetu mlezi anajua, inna ilaikum la mursalun, hakika sisi kwenu nyinyi wallahi ni wenye kutumwa. Wama alaina, na hakuna chochote juu yetu sisi tutakachokipata au tunachokitaka, illa albalaghul mubin, isipokuwa kuwafikishia ufikisho uliokuwa wazi kabisa. Sawa. Qalu, wakasema wale watu wa Antakia, inna tatayarna, hakika sisi Kiswahili kizuri hapa nini? Hakika sisi tumekorofishika. Manake tumepata ukorofi, mmetukorofisha nyinyi, ndio inna, ndio tatayarna bikum, hakika sisi tumekorofika kwa ajili yenu, yani tumepata ukorofi kwa kuja nyinyi, mmetukorofisha. Hii kutuambia habari ya Mungu, hichi tufanye, hichi tufanye, mnatukorofisha.
Sawa. La illam tantahu, msipokoma kutuambia habari hizo za kwamba tuache kuabudu masanamu, lanarjumannakum, tutakupigeni mawe mpaka mfe. Wala yamassannakum minna, hiyo wanasema au itakupateni nyie kutoka kwetu adhabun alimun, adhabu yenye kutia uchungu. Qalu, wale mitume watatu wakasema kuwaambia watu wa Antakia, tairukum ma'akum, ukorofi wenu mnao nyie wenyewe kwa kukataa haya tunaoyasema. Sawa. A in dhukirtum, kwa kukumbushwa tu kwamba yuko Mungu wa kuabudiwa mmekataa, basi ukorofi ni wenu nyie wenyewe. Mkikumbuka utakuwa hamna ukorofi. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu wenye kufanya israfu. Katika hali hiyo, wajaa min aqsa almadina, akaja kutoka upande wa mbali wa mji, rajulun yasaa, mtu mwingine hali ya kuharakisha kuwawahi wale. Qala, akawaita, ya qaumi, enyi jamaa zangu nyie wa mji wa Antakia, mimi ni mwenzenu na kuombeni, ittabi'ul mursalina, wafuateni hawa mitume ya Mungu hawa. Ittabi'u, wafuateni, man, wale ambao la yasalukum ajran, hawakuombeni nyie malipo kwa kuwafundisheni, wa hum muhtadun, ilhali wao ni wenye kuongoka. Wafateni hao wameongoka na wanakuambieni kazi hizi, hawataki nini? Malipo. Akasema wale wakamwambia, kwani wewe ushawafuata? Kwani wewe ushawa? Akawajibu, wamali ala a'budu alladhi fatarani, na nina nini mimi nisimuabudu yule ambaye ameniumba, wa ilaihi turjaun, na kwake mtarudishwa. Maana yake nishawafuata tangu zamani. Attakhidhu min dunihi aliha, hivi mnataka mimi nimfanye kinyume cha Mwenyezi Mungu waungu wengine wa mawe kama hao mnaoabudu nyie? In yuridni rahmanu bidhurrin, hivi akinitaka mimi Mungu wa rehema kunidhuru, la tughni anni shafaatuhum shay'a, haitonifaisha mimi kuombea kwao chochote kwa Mwenyezi Mungu, wala yunkidhun, wala hawatoniokoa na adhabu ya Mungu. Inni, hakika mimi, idhan, wakati huo, la fi dhalalin mubin, nitakuwa ni katika upotevu mkubwa kabisa. Inni, mimi, amantu birabbikum, nishamwamini Mola wenu, fasmauni, nisikilizeni jamani, na nyinyi mumwamini. Alipofika hapa wakamvamia, wakampiga, wakamuua, sawa sawa, akazikwa. Alivyoingia katika kaburi tu, qila dukhulul janna, akaambiwa ingia peponi, ingia peponi. Qala, kule kule peponi kule akasema, ya laita qaumi ya'lamuna, lau jamaa zangu wangejua, bima ghafara li ya rabbi, kwa yale aliyonisamehe mimi Mungu, wajaalania minal mukramin, na akanifanya katika wenye kuheshimika. Laiti wangejua wangefuata nilokuwa nayasema. Wama alaina illa albalaghul mubin. Inshallah kesho tutaelezea kidogo, kuna baadhi ya pointi kama tutaziona hapo, ili kueleza kisa hichi. Kiufupi hichi kisa kinaishia hapo, cha watu wa wapi? Wa Antakia. Antakia. Wamekuja mitume wawili wametumwa na Nabii Allah Isa alayhi salam, kisha akaongozwa wangapi? Watatu. Sawa sawa, eh? Sawa. Kesho inshallah tutaelezea majina ya hao waliotumwa kwa kiasi na mfano, lakini kama kuna pointi 1 2 3 4 5 na haya, Mungu awabariki. Tumeelewana vizuri inshallah khair. Tutaishia hapo leo, eh? Kesho tutakirudia haraka haraka ili tupate kuendelea kidogo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakina wa faki alana wa kharabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqni kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shur.
Wa akirra min ridha minka al-uyun.